Catherine Ruge,
Naam.
Katibu Mkuu wa Baraza la Wanawake CHADEMA. Karibu sana The Chanzo.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Hii ni mara ya pili mimi napata fursa ya kufanya mazungumzo nawe. Sijui kama utakuwa unakumbuka.
Yeah, nakumbuka mara kwanza ilikuwa 2021.
Yeah, ilikuwa mwaka 2021 tulifanya mazungumzo kwa njia ya simu marefu kabisa kuhusiana na historia yako na vitu kama hivyo, na nakushukuru sana kwa kutenga muda huu kwa ajili ya kuzungumza na sisi kwa mara ya pili tena.
Yeah. Nashukuru na mimi kupata hii fursa kuweza kuzungumza na The Chanzo.
Mambo mengi yametokea tangu 2021 na mpaka sasa hivi 2024 na
Nne.
2024, na leo kwa bahati nzuri pia tumekukuta hapo ukiwa unasherehekea siku yako ya kuzaliwa. Sijui kama unajali kutuambia unatimiza umri wa miaka mingapi?
Kwanza siku yangu ya kuzaliwa ilikuwa jana tarehe 25 June.
Okay. Okay.
Yeah, wanasema it's not wise to ask a lady her age, lakini just know I'm in fourth floor, early fourth floor, in my early 40s.
Oh, okay. Sawa sawa.
Yeah, kwao ni naelekea kwenye uzee sasa, nimeshauacha ujana.
Ushatoka kwenye miaka 30 unaitafuta huko.
Yes. Nimeanza kuitafuta. Okay, nimeanza 40 na kuendelea.
Ndio. Okay, no problem.
Yeah.
So labda ukitafakari kwenye miaka yako hii ambayo tayari umeishi, unadhani ni funzo gani kubwa ambalo maisha yamekupatia?
Kwanza nimegundua maisha ni safari, lakini pia kwenye kila 11 kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye, na unfortunately nimegundua when nilivyofikia miaka 40. Actually mwaka sifuri mpaka miaka 20 mtu unakuwa ndo unasoma. Then ukimaliza university, kwa mfano mimi nimemaliza na miaka 22, alafu nikaajiliwa. Kwa hiyo hapo unaanza kujitafuta, kufanya kazi. Kwa kipindi cha miaka 20 mpaka 30, 22, sisi ambao tumemaliza kuanzia 20 something mpaka 30s, ni kipindi ambacho kijana unakuwa na nguvu na unapaswa kufanya kazi sana. Lakini kipindi hicho ndio ambacho hakitumiwi vizuri na vijana, ni kipindi ambacho kinatumika vibaya.
20-30
20 30 actually ndio muda ambao unapaswa to work very hard, yani kutafuta future yako kama kijana, kwa sababu ndio una nguvu, una ambitions. Yeah. Lakini kipindi cha miaka okay mpaka 35, 40, yani ukifika 40 sio muda wa kwanza kutafuta, sio nijenge, sio ninunue gari, no. Yani ukihiti 40 ni unaanza kufanya responsibility hasa za familia, kwa sababu unakuwa sasa na watoto wakubwa. Kwa mfano mimi mtoto wangu mwezi wa 8 anatimiza miaka 15 wa kwanza, wa mwisho ametimiza miaka 6 tarehe 18 Juni.
wa kwanza,
So huu ni muda wa kuanza sasa kufanya matumizi, sio kutafuta.
ukifikisha miaka 40 inabidi uishi maisha sasa.
Yes. Sasa uanze kuishi. Unaona, yani that's where wanasema life begin at 40. Kwa sababu tayari unakuwa na responsibility za watoto, za familia na mambo mengine, unapaswa tayari uwe umeshajijengea msingi, na hapa matumizi yanaongezeka.
Oh,
Sasa bahati mbaya sana kwa vijana sisi, na mimi labda nikiwa ndani humo, unajikuta umeanza kulipa ada, umeanza kusomesha watu ukiwa 40, lakini unaanza kutafuta, yani unatafuta, si umeelewa?
yes. Ukiwa 40.
Yani huna hata hela sasa, unakopa na watu wa miaka 40 wana madeni mengi, na ndio maana sasa hivi unaona watu wengi in 40s wanakufa, wanakufa. Unashangaa mtu amepata heart attack, mtu amepata ni kwa sababu a lot of stress, hana fedha, hajafanya investment, anatakiwa alipe kodi au anajenga, anataka awe na gari, kuna watoto wanadai ada, kuna ndugu, kuna baba, wazazi wanamtegemea mama. Kwa hiyo unajikuta ni kipindi ambacho kinakuwa na stress kubwa ambacho hakupaswa kuwa na stress kama mtu angekuwa amejijengea msingi na kufanya investments between 30 and 40.
So funzo ni nini? Yaani kwa sababu
Afunzo ni kwamba tutumie ujana wetu vizuri.
lakini of course ngoja kabla hata hatujaenda kwenye mambo okay, lakini kabla hatujaenda kwenye mambo mengine, unajua ukisema tutumie ujana wetu vizuri, kuna mambo mengi yanaweza kuwa yanamkwamisha mtu kuweza kufanikisha hicho ambacho unakisema.
Ni kutumia ujana wetu vizuri. Yeah.
Sio kwamba mtu anataka akifika miaka 40 aendelee kupambana kutafuta maisha. Hali ni ngumu ya kiuchumi, kwa mfano vijana,
Labda nikutolee mimi mfano. Kwa mfano
ajira hakuna.
Tuongelee tu watu wanaofanya kazi, tuseme hata watu ambao hawana ajira au waache, tuongelee watu ambao wameajiriwa na serikali na private sector. Kitu ambacho nime experience na ambacho na mimi naona nikifanya analysis yangu ya aina ya maisha nilikuwa naishi nikiwa na miaka 25 mpaka miaka 35, ni maisha ambayo nilikuwa napata pesa nyingi, lakini nilikuwa natumia pesa vibaya sana.
Hiyo 2030.
Yeah, mpaka 35. Yaani vijana wengi katika huo umri ndio wanasema wanakula bata. Yaani badala upate hela ufanye investment, unajikuta unafanya starehe zaidi. Sasa unakuja kushtuka responsibilities zimekuwa nyingi, tayari una familia, una mke, una watoto. Lakini kitu kingine ambacho ninaona kwa vijana wengi hatupati na ambacho mimi natamani nije nifanye baadaye ni elimu ya fedha. Vijana wengi wa Tanzania hatuna elimu ya fedha na investment na kuwekeza.
Yaani hatujui kutumia pesa.
Yes, ili zikupatie fedha. Na watu wengi wanafikiri labda lazima ufungue duka, lazima ununue basi tu daladala, lazima ufanye. No, kuna njia nzuri sana ambazo unaweza ukaweka fedha. Unaweza ukaweka fedha zako ukanunua bonds. Na watu wanafikiri kununua bonds lazima uwe na mamilioni. No, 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 no. Sio lazima uwe na mamilioni. Unaweza hata ukanunua milioni 1 kununua hisa kwenye makampuni. Those are investment free. Investment, I mean risk free investment.
Risk free, hazina hatari.
Hazina hatari. Unaweza ukaweka FDR, unaweza ukanunua hisa kwenye mabenki huko Twiga, wapi, makampuni mbalimbali yanauza hisa. For example, mimi naweza kusema mwaka elfu mbili na ilikuwa 2019, 2009 wakati nampata mtoto wangu wa kwanza, nilinunua hisa kwenye moja ya kampuni ambazo sasa hivi napata return. Unaweza ukaona ni muda mrefu, lakini return inayoipata sasa hivi mimi sina stress ya kulipa ada za watoto.
Mrefu.
Sasa je, kijana ambaye sasa hivi nazungumza naye na miaka 20, I mean 25, siku hizi 22, watu vijana wameajiriwa banks wapi, wana access ya kukopa. Mtu anakopa anaenda kununua gari. Gari inakuwa liability kwa sababu unabidi uweke mafuta, inabidi ufanye service, maintenance na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni burden tena kwake. Kwa hiyo nadhani ni wrong choices, ni decision, wrong decisions, wrong choices, lakini pia wrong investment.
Yeah.
Yeah.
Catherine, tangu mara ya mwisho tumezungumza 2021 mpaka 2024 sasa hivi, kama nilivyotangulia kusema, kuna mambo mengi yametokea kwenye uwanda wa kisiasa, maendeleo na pengine hata maisha binafsi. Ukijaribu kutafakari kwenye hiki kipindi cha miaka 4, kuna imani yoyote ulikuwa nayo 2021 au matumaini fulani uliokuwa nayo mwaka 2021 au mipango uliokuwa nayo mwaka 2021 ambayo hapa katikati ni kama imeyayuka, au umepata akili mpya, umeona kwamba nilichokuwa nawaza sio sahihi, nilivyokuwa nawaza sio sahihi, kwamba kitu sahihi ni hiki? Kuna mabadiliko yoyote ya kifikra, ya kimipango, ya kimatumaini, ya kiimani yametokea kwenye hiki kipindi cha miaka 3 nadhani tangu mara mwisho mimi kuzungumza?
Yeah, labda kwa sababu mimi ni public figure, ni kiongozi, ni mwanasiasa, niongelee zaidi siasa na mambo ya kitaifa kuliko mambo yangu binafsi.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Actually 2021 taifa letu lilipata kama turnaround baada ya aliyekuwa rais wa nchi yetu hayati Magufuli, John Pombe Magufuli kufariki dunia. Kwa hiyo mimi personally kama mwanamke, lakini kiongozi, lakini mtetezi wa haki za wanawake na mtu ambaye natamani sana kuwe na usawa wa kijinsia, niliona kama Rais Samia atakuwa role model kwa wanawake wengi na atatusaidia wengine, zaidi atakuwa kama stepping stone ya wanawake wengi kufikia mafanikio yao hasa katika uongozi, na itaweza kupunguza labda hizo gender barriers na nini, kwa sababu ataonyesha mwanamke ana uwezo wa kuongoza kutokana na ambavyo jamii zetu zinaona wanawake hawana uwezo wa kuongoza. The first 90 days, miezi 3 ya kwanza, siku 90 za kwanza zilikuwa zimejaa matumaini kwangu, naamini na kwa wengi. Lakini baada ya hapo tuliona turn around, tuliona sio yule rais ambaye wengi tulikuwa tunamfikiria, lakini pia sio yule rais ambaye alitoa hotuba ya matumaini wakati akiapishwa, na baada ya hapo akawa anatoa hotuba zingine ambazo zilikuwa zinatupa Watanzania matumaini. Kwa hiyo mfumo wake wa utawala ulibadilika, na kwa kweli sasa hivi to me, na I'm sorry to say it's a disappointment. Kama mwanamke nimekuwa disappointed. Yeah, sikutegemea yale ambayo nilitamani kuyaona.
Yeah. Yeah. Of course tukitafuta vitu vya kumkosolea Rais Samia tunavipata vingi kama ambavyo umetangulia, lakini kuna kitu chochote ambacho amekifanya ndani ya kipindi hiki hapa ambacho unaona ni kitu kizuri na pengine ungependa kuona vingi kama hivyo vikifanyika? Kitu hata angalau kimoja ambacho ni kizuri ambacho amekifanya.
Kitu kimoja ni ile kuopen democratic space, kwa sababu mtangulizi wake alikuwa ame shrink democratic space. Kwa alifungua democratic space. Tulianza kufanya political activities, pamoja na kwamba mwenzake alikuwa amefungia mikutano ya hadhara kinyume na katiba, lakini bado kama rais angeamua kuendelea kufungia, ana huo uwezo, sio kikatiba, lakini ndio hayo maguvu na power alizonazo, angeweza kuendelea na hiyo precedent ambayo ni mbaya mtangulizi wake, lakini aliamua kufungulia mikutano ya hadhara. Tunafanya political activities, tunafanya maandamano, tunafanya mikutano ya ndani, kwa at least hiyo kuna hiyo political space. Lakini kingine ambacho tuliona, alifungulia baadhi ya vyombo vya habari, magazeti, online TVs na vitu kama hivyo. Lakini pia kulikuwa na freedom of expression, yani mtu unaweza ukaongea tofauti na mwanzo. Ukikuwa ukizungumza utakamatwa, utabambikiwa kesi. Ulikuwa labda ukichallenge kitu Twitter, ukichallenge serikali, ukimchallenge rais utapotea.
Yeah.
Yeah, so lakini sasa tena hivyo vitu vimeibuka tena. Okay, sasa hivi magazeti hayafungiwi, TV hazifungiwi, online TV hazifungiwi, lakini kuna censorship ya hali ya juu ya vyombo vya habari.
Labda unadhani kwa uchambuzi wako au kwa mtazamo wako, unadhani ni nini kitakuwa kimetokea na kuua hiyo nia iliyokuwepo kama ilikuwepo ya kuleta mageuzi ya kweli kwa upande wa Rais Samia? Unadhani kuna chochote unachofikiria kwamba
Ni uoga, ni uoga.
uoga kwa nani?
Yeye rais ni muoga. Rais anaogopa kwanza, akitoa uhuru wa kuwa challenged, mabaya ya serikali na mabaya yake yataonekana. Akisema akiruhusu mchakato wa katiba mpya kama ambavyo alisema mwanzoni kwamba ile mwaka 2022 alitoa speech na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, by then alikuwa anaitwa yule jamaa anatoka Zanzibar, anaitwa nani, Shaka, katibu wa mwenezi alitoka akasema yes, tuna CCM tumebariki uamuzi wa kuendelea na mchakato wa katiba mpya.
Yupi? Shaka. Shaka Hamdu Shaka.
Wakati huo Chadema tukiwa kwenye maridhiano, tukiwa kwenye mazungumzo na serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye hakuna mchakato unaoendelea. Kwa hiyo kilichofanyika ni deception. Kwa hiyo nadhani baada ya kuona inawezekana tukiwapa Tanzania katiba mpya, tukawa na tume huru ya uchaguzi, itakuwa ni nani, ni goodbye to CCM. CCM itaondoka madarakani.
Yaani unadhani Chadema inatoa tishio kiasi hicho kwa Chama cha Mapinduzi kwamba ikifanya mageuzi inaweza ikatoka madarakani?
Of course, Chadema ni chama kikuu cha upinzani. Sawa sawa. Yaani we are the government on the waiting. Sawa eh? Yaani baada ya CCM ikiondoka, ni sisi ambao tutakuwa na nini?
Yeah. Sawa, lakini kwa sasa hivi unadhani Chadema kinatoa tishio kweli kwa CCM?
Kubwa sana, ingekuwa kubwa sana, ingekuwa sio tishio.
Kivipi? Yaani kwa mfano yani nini unakiona ndani ya chama chenu ambacho unadhani hiki ni tishio kubwa sana kwa chama
Labda tu nikwambie, inaweza isiwe kwa maana ya tishio kwa maana kumtisha mtu, lakini what I'm trying to say, chama chetu ni chama ambacho ni second baada ya CCM, yani we are the government on the waiting.
Cha Mapinduzi? No, namaanisha.
Kwa hiyo sisi ndio threat kwao, sio TLP, sio NCCR. Kwa chama ambacho kinashinda, yani vyama viwili vinavyoshindana ni CCM on one side na Chadema on the other side. Kwa hiyo ina maana wao wanajua kabisa sisi ndio tutakaoenda kuwatoa madarakani. Inawezekana sisi mkatuona labda hatuna huo uwezo, lakini wananchi tuna wanachama ambao wana support what we are doing. We have a lot of wanachama na supporters, na kwa sababu nani, Chama cha Mapinduzi hakifanyi vizuri, kimekuwa disappointment, hakitatui matatizo ya msingi ya Watanzania, obvious.
Yeah.
Na ndio maana unaona kabisa serikali haitaki watu waongee, serikali haitaki tuwe na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu wanajua wanaondoka, wanaondoka.
Na wanaondoshwa na Chadema.
Of course,
Na wanaondoshwa na Chadema, kama nikinukuu maneno yako vizuri, kwa sababu wananchi wanawakubali nyinyi.
yes.
Yaani mna wanachama wengi.
Wanachama sio wanachama tu, lakini kuna watu ambao sio wanachama wetu, kwa maana they are registered na wana kadi na wana namba ya wanachama, lakini wanatuunga mkono mabadiliko na mapambano tunayoyafanya.
Sasa kama hivyo ni kweli Catherine, kwa Unadhani ilikuwa ni sahihi kwa wewe kuwa na matumaini kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi angefanya mageuzi? Kwa sababu kama mageuzi yakifanyika, CCM mtawaondosha madarakani. Ilikuwa ni sahihi kwako wewe na kwa Chadema kwa mfano kuwa na matumaini kwamba huyu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anaweza kufanya mageuzi tunayoyataka sisi upinzani, of course pamoja na wadau wengine?
Yeah. Tulikuwa na matumaini kwa sababu alisema. Mimi wanasema, yani mimi huwa namwamini mtu mpaka ambavyo anafanya kitu kinafanya nisimwamini. Yani na bestow trust kwa mtu until that trust imekuwa
Gone.
yeah. So kwa namna ambavyo alichukua nchi na speech yake ya kwanza na speeches nyingine na manini na ahadi alizokuwa anazitoa, everybody knew, not only me, na engagement ambayo tulikuwa tunafanya nao, lakini tumefanya engagement nao, tumezungumza nao mwaka mmoja wote, lakini it was deception. Mwisho wa siku walikataa kila kitu, kila kitu walikataa. Kwa hiyo ni kwamba walikuwa wanafanya deception, na mwisho wa siku wakaona, wakafanya analysis, naona wakaona hawa tukiwapa, yani sio wakiwapa Chadema, kwa sababu katiba sio matakwa ya Chadema, katiba ni matakwa ya Tanzania.
Yeah.
Kuna loopholes nyingi ambazo zinapaswa zifanyiwe marekebisho, lakini Chama cha Mapinduzi kwa sababu kimeshika nani mpini,
So do you, okay, did you at any time feel like you were being played?
hakitaki kufanya marekebisho.
Na big time.
Yeah. Actually we've been played big time. We've been played big time. Mwaka mzima unajua ni muda mrefu sana, eh?
Yeah.
Mnafikiria mtatoka na kitu substantial, eh? Mna discuss, mnakubaliana, mna move a step forward. Mna discuss, mnakubaliana, alafu mwishoni wenzenu wanakuja wanakataa. Yani it was a big disappointment, na mwaka mzima ni muda mrefu sana. Yeah, of course kuna watu walikuwa na instinct kwamba we are being played kuanzia day one.
Yeah. Ndani ya Chadema.
Of course wakawa wanasema hawa watu tusiwaamini, msiwaamini CCM, CCM hawaaminiki. Lakini tukasema no, no, let's give them benefit of doubt, kwa sababu dialogue ni njia nzuri sana ya ku reach consensus. Mnavyozungumza ni rahisi kuliko kupigana, kukaa mezani mka argue issue ni nini, what are the issues, contentious issue ni nini, mnajadiliana, ni rahisi kufika mahali mkakubaliana, yapi mnakubaliana na yapi hamkubaliani, na haya ambayo tunakubaliana hatukubaliani, je, tunafanyaje? Tuna compromise, you take half, I take half, you give in and take.
And take, yeah. Yeah.
Kwa sasa imagine mmeenda mpaka huko, alafu kwa hiyo kuna watu, oh, actually unajua kila binadamu ana hisia, eh?
Yeah.
Kuna watu wana hisia na hicho ni kipawa, lakini tulisema tuwape benefit of doubt kwa sababu wamekubali tuzungumze, ili baadaye tukija kuambia wananchi, jamani, hawa watu tumeenda tumekubali kuzungumza nao, lakini ndio hivyo wamekataa.
Yeah. Yeah.
At least we have something to tell to the public kuliko kusema tu hatuwezi kuzungumza nao, hatuwezi kuzungumza nao wakati hatujawasikiliza.
Well, that's a good point. Lakini doubters eventually won ndani ya chama chenu.
Yeah, doubters yes, ingawa hakuwa wengi, lakini unajua kuna demokrasia, kwa sababu hata kwenda kwenye maridhiano baraza kuu ndio liliamua, lakini sio baraza kuu kwa maana ya 100%.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa na watu wachache ambao walikuwa wanasema no, lakini pia kulikuwa kuna wanachama ambao sio wajumbe wa baraza kuu wanasema no, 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 tusiwaamini hawa watu.
Yeah. Yeah.
Lakini kulikuwa na Watanzania pia ambao ni independent, hawana vyama, wanasema CCM no, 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 they can never be trusted.
Yeah. Na kwa kiasi fulani hayo maoni yalisababisha mpasuko wote ndani ya chama chenu?
No, hayakusababisha mpasuko kwa sababu ni kitu no, no, no.
Hakukuwa na kambi? Maana tunasoma tunaona kwamba kuna kambi kati ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti Tanzania bara, na ilionekana kwamba mwenyekiti yeye ni mtu wa mazungumzo, lakini alionekana pengine makamu mwenyekiti Tanzania bara yeye kama vile ndio hapana, hatuwezi kuzungumza na hawa. Hizi hisia tunazozipata kutoka kwenye mitandao na vyombo vya habari ni za kweli au ni
Nachoweza kusema haiwezekani katika at any point in time kamati kuu yenye watu yenye wajumbe 33 wote wakawa na mtazamo mmoja. Lazima kuna watu watakuwa na mtazamo tofauti, lakini mwisho wa siku kuna demokrasia, sawa? Kama wengi wanasema tuende kwenye maridhiano, si mnakwenda, na ndio ilivyokuwa. Lakini kamati kuu sio chombo cha mwisho. Baada ya kamati kuu ilikuja kwenye baraza kuu, baraza kuu likabariki maridhiano, and actually it was live. Hiyo kitu ukitafuta utaipata.
Yes. Na nakumbuka, yani sio kwamba sikumbuki.
Yeah. So na sisi chama chetu cha demokrasia, kuwa na mtazamo tofauti haukatazwi, lakini At the end of the day lazima mkubaliane. Kwa kama wengi wangesema tusiende kwenye maridhiano tusingeenda. Lakini wengi walisema twende kwenye maridhiano, na ndio maana ikatoka kamati kuu ikaja kwenye baraza kuu. Ina maana kama wajumbe wengi wa kamati kuu wangekataa lingeishia pale pale. Yeah.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba tofauti zilizokuwepo za kimtazamo zilimalizwa kwa kupitia vikao vya chama kama hivyo baraza.
Yes. Yeah. Kwa hiyo hakukuwa na kambi, na ndio maana hata makamu mwenyekiti alikuwa ni sehemu ya timu ya maridhiano. Wakati huko nje hakuweza kushiriki, lakini alirudi Tanzania alishiriki vikao vya maridhiano.
Na hata sasa hivi ndani ya Chadema hakuna mpasuko, hakuna tofauti.
Yeah. Hakuna mpasuko. What do you mean tofauti?
Tofauti za mawazo zipo, yani hakuna kambi, kwa sababu dhana inayojengeka ni kwamba kama vile kuna kambi mbili zinachuana kati ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti Tanzania Bara.
Tofauti za mawazo, yeah, tofauti za mawazo
Wewe ni kiongozi mwandamizi wa Chadema.
kuna, yes, kunaweza kukawa na tofauti za kimtazamo, lakini sio kwa maana kuna kambi ambazo zinaweza zikasababisha kwamba chama hakiendi au kusababisha mpasuko, na ndio maana unaona kazi zinaendelea, mikutano inaendelea. Last weekend mwenyekiti na makamu mwenyekiti wamezindua Operation 255 wa mkoa, amini kanda ya kaskazini pale Karatu, mkoa wa Arusha. Yeah, kwa hiyo haiwezekani wote mkawa na same thinking. We are human being, we are different, we are diversity.
Ndio.
Kwa hiyo kuwa na difference kwa maana ya mtazamo.
Yeah. Absolutely.
Yeah.
BAWACHA mlimpa tuzo Rais Samia Suluhu Hassan mwaka 2023, mwaka jana tu.
Yeah. Was it? Yeah, 2023.
Yeah, mwaka 2023 kwa kufungua mjadala demokrasia na nini.
Democratic space, yeah.
Ule uamuzi bado unajivunia kama katibu mkuu wa BAWACHA au unaujutia?
Najutia big time. Yeah. Yeah, ndio maana nakwambia mimi ni kati ya watu ambao nilikuwa very positive na Mama Samia and nilikuwa nategemea anaweza kuleta mabadiliko sana katika nchi yetu. Na by that time wakati tunamwalika, wakati tunaamua kumwalika, kwanza actually we didn't even expect kwamba atakuja.
Yeah.
Tulisema tu kwamba tunawaalika wenye viti wote wa vyama vya siasa, why not?
Wa vyama vya siasa.
Yaani tulikuwa tu kwenye kikao chetu cha maandalizi, why not the president?
Yeah. But lakini hakuja kama mwenyekiti tu, alikuwa mgeni rasmi bwana.
Ndio sasa rais automatically lazima awe mgeni rasmi.
Yani.
Kwa hiyo tukasema hebu let's try, let's give a try, tumwalike.
Yes. Yes.
Kwa lakini kwa itifaki sisi kama BAWACHA hatuwezi kumwalika rais, wewe ni rais, angekuwa kama ni mwenyekiti hana cheo cha urais.
Yeah.
Lakini ikabidi sasa ikaenda kwenye chama, wakaitisha kamati kuu, wakakubaliana, ndo akaalikwa na chama.
Yeah.
Sawa eh? Kwa alikuja pale kama rais na kulikuwa na viongozi wa vyama 19 vya upinzani wanawake.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni gathering nzuri ambayo ilitukusanyisha kama wanawake wa Tanzania wenye ajenda zinazofanana, kwa sababu matatizo ya mwanamke wa Kitanzania yanafanana regardless of a political party, regardless wewe ni CCM, regardless wewe ni Chadema, regardless ni CUF au huna chama, matatizo yetu yanafanana.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni platform nzuri kwa yeye rais kusikiliza matatizo ya Watanzania kutoka kwa watu wengine tofauti na watu wa chama chake. Na sisi tulimpa matatizo, tulimpa hoja 9 za msingi kabisa, lakini hajawahi kuziaddress.
Yes, but Catherine, what was the turning point? Kwa sababu 2023 ni juzi tu actually. Mwaka 2021 mimi na wewe tulipozungumza ulikuwa na matumaini na ikapita 2021, 2022, ikaja 2023, 2023 mpaka leo ni mwaka mmoja.
Ni mwaka
Yeah? What was the turning point mpaka unasema unajutia big time kumpa tuzo Mheshimiwa Rais?
Actually turning point ilikuwa ni June, 2023, like now kama sasa ilikuwa March 8th, Women's Day, International Women's Day ilikuwa 8th March ndo alikuja.
Kwa sababu ile ilikuwa ni April I think mlipotoa tu. Ilikuwa March. Ah, ndio.
So June ndo Chama cha Mapinduzi na serikali yake walikataa kila kitu ambacho tulikuwa tunajadiliana na kupropose, na hata yale mambo waliokuwa wameyakubali ambayo ni ya msingi, kwa hiyo wakawa wameyakataa. Sasa kwa kweli hiyo ilitu discourage sana, lakini kitu kingine ambacho mimi naumia sana especially kwa yeye as a president mwanamke ni kwamba kupata tume huru ya uchaguzi kungesaidia gender equality, kungesaidia kuboresha usawa wa kijinsia kwenye vyombo vya maamuzi, kwa sababu ingetupa fursa wanawake kugombea na kushinda. My friend, sio kazi rahisi kugombea ukiwa hauna uhakika wa kushinda. Tena wewe ni mwanamke, unafanya investment ambayo unajua inaathiri familia yako, watoto wako na watu wanaokuzunguka. Unaenda kwenye kampeni alafu huna uhakika wa kushinda. Mwanamke gani anaenda kufanya hivyo? Wanawake wanaenda kufanya hivyo ni wachache na majasiri kama mimi.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo imetudisappoint. Kwa hiyo yeye mwenyewe amesabotage kozi yake mwenyewe ambayo alikuwa yeye mwenyewe anaipigania kama makamu wa rais, aongeze wanawake wengi kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi, asiwe peke yake. Kwa hiyo amejisabotage yeye mwenyewe, yani she has sabotaged her own cause.
Lakini DP World pia haikuwa turning point.
DP World ilikuwa DP World actually DP World imetokea around that time, ilikuwa May, eh?
I mean, ni juzi mwaka huu.
DP World in this year? No, DP World ni last year. I think DP World came after, baada ya kuwa amekataa kila kitu. Na ndio maana baada ya DP World sisi tukaingia barabarani tukaanza kufanya mikutano.
Yeah, lakini DP World was a big deal pia.
Yeah, ni kitu kikubwa sana. Ingawa sidhani kama Watanzania wameelewa kama ni kitu kikubwa namna hiyo.
No. I mean, well, namaanisha kwamba it was a big, big, big deal in terms of wewe kumkatia tamaa
Mimi by then mimi nilikuwa nishamkatia tamaa.
kabla hata DP World.
Kabla nilikuwa nishamkatia tamaa.
Okay, na so baada ya kumkatia tamaa maanake sasa you are organizing kwenda kumshinda kwenye uchaguzi.
Yeah, tumejiorganize kabisa. Tumejiorganize. For example, mimi niliwahi kutofautiana na baadhi ya viongozi mwanzoni kabisa ndani ya chama, wakisema no, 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 no.
Ndani ya chama chako.
Mwanzoni kabisa, mwanzoni baada ya miezi mitatu ile, baada ya siku 90 watu wakawa wameanza kusema no, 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 nadhani we are going in the wrong direction. Unaona eh?
Kivipi? Yani kwamba
Baada ya zile siku 90 si ndo tukaanza kuona anasema mambo ya katiba mpya ni chokochoko, akamkamata mwenyekiti na vitu kama hivyo, sawa eh?
yeah.
Mimi nikawa bado na hope, nikasema huyu atakuwa amekuwa misinformed kuhusu hii kesi ya mwenyekiti na vitu kama hivyo, na nitamuunga mkono, yani bado naendelea kumuunga mkono. Wenzangu wakaniambia no, umeelewa eh? Wakaniambia no, no, you are being, nikasema no, I think I'm being gender. Nikamwambia mimi namuunga mkono bado nampa benefit of the doubt kwamba ni mwanamke ataperform.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi nikawa nimeenda kwenye gender perspective, kumbe walikuwa na bigger picture. Sio, umeelewa?
Yeah, nimeelewa.
Yeah, mimi nilikuwa na ile soft spot ya gender.
Yeah.
Kwa hiyo lakini kumbe they were right. Kwa hiyo wameni prove wrong big time. Big time. Na mimi nitakuwa kati ya watu ambao kwa kweli sitamuunga mkono, nitaongoza wanawake kusema no, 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 huyu hajafanya hiki.
So Chadema, okay.
Na kitu kingine, disappointment nyingine kwa yeye kama mama ni kwamba kama mwanamke ni kuondoa toto afya, ile bima ya afya ya watoto. Ya hiyo ni kwa kweli ni nani, ni kilio cha wamama wengi, lakini naona kama hayuko sensitive.
Na nini? Sensitive to what?
Wanawake wengi wako sensitive, wako sensitive. Yani swala la kuondoa bima ya afya kwa mtoto chini ya miaka 5 ni kitu kizito sana kwa mwanamke kufanya hivyo. Kwa hiyo ina maana hana soft spot ile ya mwanamke, ya mama kama mzazi.
Okay, so kama mzazi, mama.
Yeah, that's what I'm trying to say. Hana hiyo soft spot. Kwa hiyo hicho pia ni kimedisappoint sana.
Wale. So Chadema mmepanga kumshinda Rais Samia kama atapitishwa na chama chake kugombea.
Of course, na serikali yake, na serikali yake. Kumshinda yeye na serikali yake kama atakuwa mgombea.
Kwa hiyo mnampambanisha na nani?
Sisi mchakato wetu wa nani haujaanza kwenye chama wa kupata nani?
Kwa hiyo Chadema, okay, Chadema
Mchakato wetu wa kupata wagombea bado, yeah, mgombea wa urais bado haujaanza.
mgombea wa urais. Lakini uchaguzi mtashiriki.
Tutashiriki uchaguzi. As we stand, tutashiriki uchaguzi.
Mtashiriki. Haijalishi.
Bado tunaendelea na mapambano ya kupata hiyo tume huru, minimum reforms, lakini tunajiandaa kwa sababu hatuwezi tu kukaa tunasubiri minimum reforms alafu zikitokea afu hatujajiandaa. Kwa hiyo tunaendelea kujenga chama na tunatengeneza people's power. Tukiamua kukinukisha, tuna watu wamejiandaa. Wakisema tunaingia kwenye uchaguzi, tumeandaa wagombea kutoka chini mpaka juu. Kwa hiyo we are ready for anything.
Okay, so uchaguzi mtashiriki. There is no question about that.
Yeah.
Haijalishi nini kitafanyika. Kwamba kuna mageuzi, hakuna mageuzi, uchaguzi mnashiriki.
Sisi tunajiandaa kwa lolote.
Okay.
Ng'ombe atachinjwa kadi alivyolala.
Okay. Na sasa Rais Samia mtamshindanisha na nani?
Ndio nasema mchakato wa uchaguzi wa mgombea kwenye chama chetu bado. Utaratibu wa Chama cha Mapinduzi ni tofauti.
Okay.
Sisi kwetu bado haujaanza.
Okay, so Chadema bado hamjajua nani
Nani atakuwa mgombea urais? Yeah.
unadhani nani anaweza akastahiki?
Yeyote atakayepitishwa na baraza kuu la chama chetu. Actually na mkutano mkuu wa chama chetu.
Wewe upendeleo lako ingekuwa nani?
Siwajui wagombea bado.
Unadhani nani anaweza akawasimamia maslahi ya chama chako kwenye uchaguzi?
Bado sijawajua wagombea, kwa hiyo siwezi kusema.
Are you sure? Catherine, unataka kuniambia kwamba
Yeah. Wewe unawajua wagombea wa chama chetu?
mimi naweza nikasema hata wewe unaweza ukagombea?
Hakuna aliye
Kwa nini husemi? Kwa nini husemi mimi nadhani naweza nikasimamia maslahi ya chama kwenye uchaguzi kama mgombea wa urais?
No. Kwenye kama mgombea urais no, siwezi kusema hivyo, sijajiandaa. Yeah, lakini ubunge yes, lakini siwezi kusema exactly nani atapambana na Samia kwa sababu bado watu hawajajitokeza.
Sio Mheshimiwa Mbowe.
Watu wanasema, lakini mimi mwenyewe sijamsikia na hajaandika barua rasmi ya kusema anagombea. Kwa hiyo ni hizo instincts.
Sio Mheshimiwa Lissu.
Mheshimiwa Lissu alikuwa mgombea 2020, possibly anagombea tena,
20. Lakini nataka kukuuliza tena, wewe unadhani maslahi ya chama yatakuwa safi vizuri kama itamsimamisha nani?
yoyote kati ya hao wawili au mwingine ambaye atakapitishwa.
Hata wewe.
Mimi sigombei, kwa hiyo usiniweke.
No, lakini chama kinaweza kikaamua.
Unajua chama chetu kina system ambayo inaweza ikammanage mtu. Sijui CCM, lakini sisi chama chetu ukiwa kiongozi utafuata tu misingi. Yeah, utafuata tu misingi.
Kwa hiyo mchakato wa kumpata mgombea urais wa Chadema 2025,
Bado haujaanza, utaanza baada ya uchaguzi baada ya kumalizika uchaguzi wa ndani ya chama. Sababu sasa hivi bado tunaendelea na chaguzi za ndani ya chama.
hudhani hiyo kama ina minimize chances za kumshinda Rais Samia?
Kwa nini?
Kwa sababu wananchi watamjua mgombea wenu too late.
No, hakuna mtu ambaye amjui Mbowe, hakuna mtu ambaye amjui Lissu. I minimize like, au yoyote atakaye, maana unawazungumzia wawili.
So ni hao wawili, ni mmoja kati yao.
Kwa hiyo labda na hao wengine.
Nimekuzungumzia na wewe pia.
Sawa, hamna mtu ambaye amjui Catherine, ingawa mimi sitagombea. So what I'm trying to say is not, kwenye chama chetu is not about yani 100% an individual. It's about the party. Umeelewa eh? Yaani kuna, kwa mfano mimi nikisema nitoke Chadema, labda nikagombea mimi kama Catherine independent candidate.
Hatuna independent candidate.
Ndo hatuna. Kwa mfano, I'm just saying an example, kama tungekuwa na independent candidate, nadhani chances za kushinda zitakuwa ndogo.
Yeah. Kwako wewe.
Yeah. Kwa sababu mostly unahitaji organization ili uweze kushinda uchaguzi. Kama huna organization, sasa unaenda wewe kama wewe unaendaje? Kwa pamoja na individual, lakini lazima wapate backup ya chama na structure ya chama na organization za chama.
Okay, haijalishi nani mtamuweka kama mgombea wa urais. Chadema mnapanga kumshinda vipi Rais Samia? Yaani mnatumia hoja gani? Kwa mfano uchaguzi ukifanyika ukitishwa kesho, yaani mnatumia hoja gani kumshinda Rais Samia?
My friend, hoja ni nyingi sana. Tuna hoja zaidi ya 1000 za kumshinda rais.
Kwa mfano
Kwanza, hoja ya kwanza kabisa ni maisha magumu. Maisha magumu. Yaani hiyo ni hoja ambayo ina sell vibaya mno. Maisha magumu kwa Watanzania, gharama za maisha zimepanda, lakini the fact that ameshindwa kukwamua mchakato wa katiba.
Nyingine?
Sawa, lakini swala la DP World. Sawa eh? Lakini pia kuna ishu ya hii mikataba ambayo ameingia tofauti na DP World, kuna mikataba mingine ambayo ameingia kwa siri ambayo ukifika muda tutasema kama chama, sitaki kusema sasa hivi, mimi sio msemaji, lakini ikifika tutasema.
Nongoneze basi.
Kuna mikataba ambayo ameingia na sisi we know. Huu wajuzi wa South Korea, we ni mwandishi sasa umeufuatilia, sio huo tu, lakini na mingine. Kwa hiyo tutataka kuwaonyesha Watanzania ni vitu gani anafanya behind her back.
So
Sawa eh? Lakini pia unajua maeneo mengi sana yamezungukwa na hifadhi kwenye nchi yetu. Lakini pia sio tu hifadhi, kuna mito, kuna maziwa. Watu wanaoishi around those area ni watu ambao wamekumbana na madhira makubwa sana. Kwa hiyo ukienda kwenye yale maeneo na ukiwapa solution ya kwamba wewe kama kwa mfano Chadema kiingia madarakani kitafanya nini, utapata tu kura. Watu wamehamishwa, watu wameuawa. Kwa mfano mimi kule nakotoka Serengeti, ukienda Kigoma, ukienda Tabora, ukienda Katavi, all over the place. Kwa hiyo ni hoja nyingi.
Na hiyo unaiuzaje kwa wananchi?
Tukija,
Au ndio mtaenda ku single out Uzanzibari wake? Sema Mzanzibari huyu anauza ardhi za Tanganyika.
kwa nini tu single out? No, actually
Lakini no, lakini Chadema mnafanya. Kwa mfano kama tumeona mwenyekiti Mbowe akisingle out Uzanzibari, ngoja, akisingle out Uzanzibari wa Rais Samia, sema Mzanzibari huyu anauza mali za Tanganyika.
what I'm trying, lakini Zanzibar. Ehe, sasa let me come.
Ngoja ngoja ngoja. Makamu mwenyekiti Tundu Lissu tumemsikia, na inaonekana kama huu ni mkakati makusudi wa Chadema ili kumshinda kwenye uchaguzi.
Yaani unasingle out Uzanzibari wake, unaacha hoja, unasema huyu Mzanzibari anauza bahari, huyu Mzanzibari anauza
Okay. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa sababu Rais
unadhani hiyo ni sawa?
Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Regardless anatoka Zanzibar au anatoka mainland.
So hukubaliani na hii
Sasa subiri sasa. The fact that kama ana nia njema, alitakiwa hizo investment anazofanya afanye kote. Kwa mfano investment kwenye bandari, alitakiwa afanye bara na Zanzibar, lakini unaona anafanya tu Tanganyika. Ukienda kwenye kuuza maeneo anauza tu Tanganyika. Na mimi na uchungu kwa sababu zimeuzwa huku kule ekari 300,000 kwenye mbuga ya Serengeti.
Okay.
Kwa hiyo lakini kwa nini mnakataa kwamba sio Mzanzibari? Ni Mzanzibari na anauza vitu vya Tanganyika.
Yeah, no, lakini oh, it's a fact, of course, it's a fact.
That's a fact. Tuambieni au serikali tuambie Zanzibar ameuza nini?
No, it's a fact. Okay, no, it's a fact.
Investment gani amefanya Zanzibar?
Okay, ni fact, ni fact. Lakini wewe unadhani ni sawa kumkosoa kiongozi wa nchi kulingana na utambulisho wake? Kwa mfano, tungetoa Uzanzibari tukaweka mwanamke, tukasema mwanamke huyu ana no.
Rais. Sasa pale hakuna mali za mwanamke na mwanamme.
No,
Hapa tuongelee territory.
ngoja, no, unazungumzia identity pia na utambulisho.
Anauza za wapi? Utambulisho. Lakini Samia ni, ngoja nikuulize.
No, unadhani ni sahihi kumkosoa kiongozi wa nchi kulingana na anavyojitambulisha?
Ni Mzanzibari lakini kwa nini hataki?
Yeah. Na ni mwanamke pia.
Yes.
Yeah. So unadhani
Lakini kwa maana ya identity, yani ukiondoa gender, kwa maana yeye, kwa maana ya territory ni lakini
ni mwanamke na ni Muislamu pia. So kwa mfano ukisema kwamba huyu Muislamu anauza mali, wewe ungekubaliana na hicho kitu?
hilo siwezi kubaliana kwamba anasema
Na kwa mfano tukibadilisha Mzanzibari na mwanamke?
no, sikiliza nikwambie, sikiliza Halfane au Halifa. Halifa ni hivi, unapozungumzia for example mwanamke, ukisema labda mwanamke anauza mali za Tanganyika, it doesn't make sense. Inapaswa iwe mwanamke anauza mali za wanaume, kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu yeye hafanyi nini, haimwathiri. Sasa hapo that's not the case. Yaani hiyo sio ndo msingi wa jambo. Huwezi kusema, let me come, huwezi kusema Muislamu anauza mali za Wakristo.
No, lakini
That's not the case.
no.
It's not the case kwa sababu hizi bandari zinawaserve watu wote regardless ya kabila, regardless dini. Lakini ukizungumzia Mzanzibari anauza mali za Watanganyika, ni kweli, it's true, kwa sababu investment Zanzibar pia kuna investment, kuna bandari. Kwa nini DP World hawakujapelekwa pia Zanzibar? Au nyinyi au Wazanzibari hawataki nani? Hii Wazanzibari hamtaki nani faida? Tumeona juzi bandari wameleta gawio, au Wazanzibari hawataki gawio?
So sawa.
Kwa hiyo ndio maana it might be irritating, lakini that's a fact.
Sawa. No, mimi nataka
Yaani inaweza ikawa ina irritate, lakini fact.
yeah, like,
Lakini kitu kingine ambacho mimi sielewi, labda pia watu wengine wanisaidie au unisaidie, ni kwa nini watu hasa Wazanzibari hawataki Samia au address kama Mzanzibari, wakati yeye mwenyewe alisema mimi ni Mzanzibari, you know that hiyo statement, na akawahi kuonyesha kitambulisho chake cha Mzanzibari mkazi.
no, no, but what's wrong with that?
Sasa what is the issue here? Sasa ndio nasema kama yeye ni,
Yani what's wrong with her being Zanzibar?
there's nothing wrong.
Yeah.
There's nothing wrong. Na ndio maana mimi sioni kama ni issue.
Na wewe unadhani na okay.
Mimi sidhani kama ni issue.
No, oh, so wewe unaamini kwamba rais anafanya hayo anayafanya, kwa mfano kama kuuza bandari, let's say kuuza, asiye hatasema hivyo, hayo madai ya kuuza bandari.
Au mkataba mbovu wa bandari.
Yeah.
Yeah.
Unadhani yeye anafanya hivyo kwa sababu ni Mzanzibari na sio kwa sababu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kama kungekuwa na nia nzuri, ingekuwa nia, mi naona ana hivyo, ana nia mbaya, ana nia hasi.
kwamba ana nia fulani dhidi ya Watanganyika?
Ingekuwa yes, ingekuwa nia nzuri, kwanza hivyo vitu vingekuwa open. Wewe unajua mkataba ulivuja, na Mungu amsaidie na muendelee kumpa maisha marefu huyo mtu aliyevujisha mkataba. Bila hivyo tusingejua kwa nini anafanya siri.
So okay, kwa hiyo hii ni okay, huu ni mkakati maalum wa kumshughulikia.
No, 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 sisi tunamchallenge kama ambavyo tulimchallenge Magufuli kusema anajenga Chato, anatengeneza gang ya Wasukuma na vitu kama hivyo. Kwa sasa kama Samia, unajua bwana, this is politics.
Yeah.
Sawa eh? Ukifanya kitu kibaya ambacho unataka kikuidentify kwa namna, kwa either kwa dini yako, kwa ukanda, kwa nini, kwa kabila, watu watakulabel hivyo. Umeelewa? Yaani ukifanya kitu watu watakulabel hivyo. Ni sawa, for example, ambavyo sasa hivi Ruto anaitwa Zakayo kwa sababu ame overtax kama Zakayo wa kwenye Biblia ambavyo ali overtax. Kwa ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa mfano angefanya kitu kingine labda kibaya pia angenani, na actually it's not even, kama unakumbuka mwanzoni watu walikuwa wanamwattack sana kama mwanamke mwanamke, if you remember mwanzoni mwanamke mwanamke, no, sasa hivi imepungua,
Sawa. Mpaka leo. No, wapo. No, Catherine, sikiliza. Wapo watu ambao,
lakini watu walitoka na wakasema no, this is sio sawa sawa. Lakini sasa hivi ni no,
so why is it, no, why is it acceptable kumkosoa kama Mzanzibari lakini sio acceptable kumkosoa kama mwanamke?
wakati ule
Ndio nashindwa kuelewa.
vitu alivyokuwa anavifanya, rais ni rais na anapaswa act kama rais, sio kama mwanamke.
Lakini Chadema hamwamini hivyo.
Sisi no, hatumwamini kama mwanamke.
No, no, nyinyi mnamhukumu kama Mzanzibari.
No. Sisi hatumwamini, tunamwamini yes, kwa sababu vitu anavyovifanya tunaona anafanya kwa sababu yeye havimuathiri, havimuhusu, hata athirika.
No, lakini ni Mtanzania. Anyway, no, okay, no, lakini sikia Catherine, I mean on a serious note.
Mtanzania, Mzanzibari, lakini
Sasa hivi unadhani wewe kama mwanamke utakubaliana na kauli inayomkosoa Rais Samia kama mwanamke, sema wanawake hawa hawawezi kuongoza, sio kama rais?
Mimi itapaswa akosolewe kama rais kwamba hana uwezo, kwa sababu kuna wanawake wameshakuwa marais na wana uwezo, lakini pia uwezo unajengwa, umeelewa? Capacity inajengwa, inatengenezwa, umeelewa eh?
Okay. Okay.
Kwa hiyo huwezi kumkosoa kwamba hana uwezo kama is a permanent thing. Unaweza ukawa leo hujui kufanya speech, kesho unajua kufanya speech,
Okay. So kuna kitu chochote ambacho rais anaweza kufanya na kurejesha matumaini yako kwake?
umeelewa? To me, yani kwangu mimi, I'll be very happy kama atakwamua mchakato wa katiba mpya ambao unajua hauwezi kutusaidia kufanya uchaguzi wa 2025, lakini aonyeshe ile kwamba mchakato umekwamuka na sio hizi deception anazozifanya. Lakini tukiweza kufanya minimum reforms ya kupata tume huru ya uchaguzi, tume huru tu ya uchaguzi, kati ya vitu vingi ambavyo tunavidai, maana madai yalikuwa mengi sana yalikuwa, lakini akawa narrowed down mpaka kupata tume huru ya uchaguzi, ili tuende kwenye uchaguzi wa huru na haki, wa Tanzania wapate fursa ya kuchagua viongozi wao, sio viongozi wa kuteuliwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi akikwamua na tukifanya minimum reforms, twende kwenye uchaguzi na tume huru ya uchaguzi.
utampigia kura.
Kura ni siri.
Akifanya hivyo utampigia kura, utampigia kampeni.
Kura ni siri. Kwa sasa nampigeje kampeni wakati na mimi nitakuwa na mgombea wa chama changu?
Sasa lakini kwa nini Chadema mwende mkapigana naye wakati amekupa mnachotaka?
Kwa nini? Ngoja nikwambie. Jamani. Yaani kwamba sisi tuko kwamba kukisupplement Chama cha Mapinduzi au kusupplement nani? Si unataka tushike dola ambao ni nani? Ni lengo la chama chochote cha siasa.
Cha siasa.
Kwa sisi tunataka iko nini? Iko yeah, iko playing field au level playing field ili twende tukacompete.
Playing field. Level.
Sisi tukishindwa tutasema tumeshindwa, tutakubali kama kuna level playing field. Lakini hatuwezi kusema tumeshindwa wakati wagombea wetu wote wameinguliwa.
Yeah.
Tunakubali vipi? Au mawakala wetu wajaingia kwenye vituo vya kura?
Okay.
Au ili upate fomu lazima upigane na mtendaji au upigane na mkurugenzi? Yaani kuwe na smooth process ya uchaguzi. Uchaguzi usiwe vita.
Yeah.
Tukishindwa sisi tutakubali tumeshindwa. So yani itamwachia legacy kubwa sana.
Catherine, shukrani sana. So pale mwanzo tumezungumza mambo ambayo ulipanga kuyafanya before you hit 40s, na sasa hivi you are in your early 40s. So ni malengo gani umejiwekea kwenye kuyatimiza kabla hujatimiza miaka 60 kama mwanasiasa na ambayo pengine ungependa kuyatimiza?
Yeah, mimi actually nimeshafanya kabisa retirement plan yangu. Yani it's already kwenye paper. Najua kabisa nini nafanya miaka 15 ijayo. Actually I'm planning to retire at 55. So na miaka kama 14 hivi mingine ya kuendelea kuwa active kufanya kazi yoyote, whether ni siasa au jambo lingine. So na plani kugombea tena 2025, kugombea ubunge jimbo la Serengeti. Kwa hiyo Mungu akinisaidia, I will save for 5 years. Kwenye bucket list yangu, kati ya kitu ambacho nataka nikitiki ni kuwa mbunge wa jimbo.
Lakini preferably jimbo nalotoka ili niwasaidie watu wetu.
Mm.
Hilo ni kwa hiyo hiyo ni miaka 5 au be around mid 40s hapo.
Mm.
Kwa hiyo nisipopata, kama nitashindwa, okay, niendelee labda nikimaliza miaka 5 nitarudi kwenye professional yangu. Mimi ni mhasibu, kwa hiyo nitarudi kufanya kazi kwenye firm, auditing firm, consultants na vitu kama hivyo, na nitaendelea pia na nitamalizia PhD yangu, nilikuwa nimeanza PhD yangu.
Uhasibu. Oh, hongera sana.
Yes. Kwa hiyo na baada ya hapo I'll retire at 55. For the rest of the years, hiyo miaka 15, that's what I'll be doing. I mean, baada ya hiyo miaka 10, kama baada ya miaka 5 nitashinda. I just want to save my people for 5 years, then nirudi kwenye professional yangu. Nisipofanikiwa kurudi bungeni, nitaenda kumalizia PhD yangu, alafu nitarudi kwenye professional yangu na nitarudi kufundisha. Nitaenda kufundisha chuo kikuu.
Chuo kikuu.
Yes. Inaweza isiwe Tanzania, lakini nitarudi kufundisha. Kwa hiyo mimi ndio, yani hiyo ndio plani yangu so far.
Catherine, mimi nakutakia kila la heri, eh? Na nitakuwa naendelea kukufuatilia na kukuomba kila itakapowezekana kukaa na wewe chini na kufanya mazungumzo kuhusiana na mustakbali wa nchi yetu hii.
Nashukuru. Sawa, labda niseme neno moja la mwisho hasa kwa wanawake.
Ndio.
Nao tuko kwenye mchakato wa serikali za uchaguzi wa serikali za mitaa umeshaanza, kuhuisha daftari la wapiga kura na mambo mengine. Kwa hiyo ninawahamasisha na nina encourage wanawake wagombee nafasi za mitaa, za vijiji, za vitongoji, kwa sababu kule ndo kuna changamoto nyingi na waathirika wengi ni wanawake. Kwa wanawake wasidharau hizi nafasi, kwa sababu wao ndo waathirika namba moja. Kwa hiyo they are supposed to be part of the decision makers kule chini ambao kuna matatizo, na wanawake wako solution oriented. Naamini wakipata zile nafasi wataweza kutatua changamoto nyingi zinazowakabili. Lakini la pili na la mwisho ni wahamasishe pia wanawake wanaotamani kugombea uchaguzi wa mwaka 2025 udiwani, waende kwenye kata, ubunge waende kwenye majimbo, pamoja na urais. Tamani pia kumpata mwanamke ambaye atamchallenge Samia, atapambana naye. Kwa hiyo ninawahamasisha wanawake wengi wajitokeze kwa wingi, ili sasa na sisi tuongeze namba au idadi ya wanawake kwenye zile nafasi na ngazi mbalimbali za maamuzi, ili tuweze kufanya maamuzi in our interest, in our favor. Siku zote mimi nasemaga mwanamume angekuwa anabeba ndoo ya maji kichwani, tungekuwa na maji. Au mwanamume angekuwa anabeba ujauzito miezi 9, I'm telling you tungekuwa na huduma bora za afya.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo thank you so much.
Sawa.
Nimefurahi kupata hii fursa, naamini tutaendelea tena kupata fursa na kuzungumza tena na tena. Asante sana.
Shukran sana and happy birthday.
Thank you so much. Thank you so much.
Taendelea kuwasiliana.
Haya.
Haya.